Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Unaweza kusema sakata la Mbelgiji Simba lafikia patamu. Mvurugano ndivyo unavyoweza kusema kufuatia filamu ya kocha wa Simba, namzungumzia Patrick Aussems, na mabosi wa timu hiyo kuonyesha kuvimbishiana ndani ya klabu hiyo. Juzi Alhamis, Aussems raia Ubelgiji alikutana na kamati ya nidhamu ya klabu hiyo ikiwa ni siku chache tu baada ya kupewa barua ya kusimamishwa kazi kwa muda wa siku 5 na kutakiwa ajitetee kabla ya kufanyika kwa maamuzi mazito. Ikumbukwe kuwa Aussems alikumbana na balaa hilo baada ya kudaiwa kuondoka nchini kinyemela na kwenda Afrika Kusini ambako inasemekana alienda kumalizana na timu ya Polokwane City ambayo inashiriki ligi kuu nchini humo. Katika kikao hicho kilichofanyika katika ofisi za mwekezaji mkuu wa Simba na mzungumzia Mohamed Dewji almaarufu Mo, kikiwa chini ya mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya Simba Moses Kalua, inadaiwa kuwa Aussems alibanwa katika mambo matatu ambayo alitakiwa ayatolee ufafanuzi kwa kina kabla ya kuchukuliwa kwa hatua zaidi. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba, viongozi walitaka kujua kuhusiana na hilo, ambapo kocha aliwaambia kuwa aliondoka nchini baada ya kupata matatizo ya kifamilia ambayo alitakiwa kwenda kuyatatua haraka iwezekanavyo. Lakini pia kabla ya kuondoka alimwandikia barua kwa njia ya email mtendaji mkuu wa klabu hiyo raia wa Afrika Kusini Senzo Mazingisa, ambaye kwenye kikao hicho cha jana hakuwepo, huku akionyesha ushahidi wa email hiyo. Jambo la pili ambalo uongozi huo ulitaka kulijua ni kuhusiana na kitendo chake cha kukaidi wito wa Senzo aliopata baada ya kurudi nchini akitokea South. Alichowaambia viongozi hao ni kwamba siku ambayo alitakiwa kukutana na Senzo alinyeshewa na mvua wakati alipokuwa mazoezini akifundisha timu hiyo, kwa hiyo asingeweza kwenda kuonana naye wakati huo akiwa ameloa. Alisema kuwa aliwasiliana na Senzo na kumwambia kuhusiana na hilo, hivyo akawa anasubiri wito mwingine kutoka kwa kiongozi wake huyo, lakini hakufanya hivyo mpaka alipopewa barua ya kusimamishwa. Jambo la tatu, Aussems pia aliulizwa ishu ya kwenda mbuga ya Serengeti kula bata na mkewe wakati ligi kuu ikiendelea. Baada ya kutakiwa kutoa maelezo hayo juu ya hilo, alisema kuwa wakati anaenda Serengeti timu hiyo ilikuwa katika mapumziko ya siku 3, hivyo akatumia muda huo kwenda kupumzika na mkewe, kwa hiyo hakuona haja ya kubaki Dar wakati timu hiyo ipo katika mapumziko hayo, kilisema chanzo hicho cha habari, na kuongeza kuwa baada ya kumuuliza mambo hayo na kupatiwa majibu, kamati hiyo ilimwambia kuwa kazi yao ilikuwa ni kumhoji kuhusiana na mambo hayo, hivyo maamuzi yote ya nini kitafuata baada ya zoezi hilo atayapata kutoka kwa CEO. Awasiliana na Senzo. Hata hivyo, leo asubuhi, nazungumzia jana, aliwasiliana na Senzo ili kujua kama anaweza kuendelea na majukumu yake ya kuifundisha timu hiyo, lakini kiongozi huyo alimkatalia na kumwambia asubiri kwanza mpaka atakapopata barua. Alipotafutwa Senzo ili azungumzie ishu hiyo, simu yake iliita tu bila kupokelewa. Aussems aibukia Instagram. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Aussems amekiri kusimamishwa na uongozi wa timu hiyo kutekeleza majukumu yake, huku akishindwa kuweka wazi sababu ya kusimamishwa kwake. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Aussems aliandika hivi: "First of all, thanks for your all message of support. Right now, I'm not allowed by the body to do my job as I'm still suspended. My desire is to continue to give you, Simba fans, attractive football, victory and titles. Everyone should have this wish." Aliandika hivi, na maanisha kwanza na washukuru wote ambao mnanipa sapoti kwa jumbe mnazonitumia. Nimezuiwa na bodi kwa kuwa bado nimesimamishwa kufanya kazi yangu. Matarajio yangu ni kuendelea kuwapa soka la kuvutia, ikiwa ni ushindi pamoja na makombe kwa mashabiki wa Simba.
Hapo ndio sakata la Mbelgiji wa Simba, namzungumzia Patrick Aussems, ndio lilipoishia. Aussems mwenyewe amekiri kusimamishwa na bodi ya uongozi wa Simba kufanya majukumu yake ya ukocha, kuongoza kikosi cha Simba katika mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako.
Ukipata bahati ya kusoma magazeti mengine ya michezo, hasa yale maarufu duniani, mfano L'Equipe la Ufaransa, labda tufanye kuna Marca la Spain au AS la Spain pia, lakini kuna Daily Mail la Uingereza ambao watu wengi wamekuwa wakifuata modo yake. Gazeti la Sport Extra liko tofauti sana kwa sababu ni gazeti ambalo sasa linaendana na michezo. Michezo ni namba, namba zinatengeneza takwimu, na hili gazeti lenyewe ni gazeti la takwimu hasa. Uandishi wake umekuwa tofauti sana na magazeti mengi ya michezo hapa nyumbani, na ndio gazeti limekuja kuanzisha mfumo mpya ambao mimi naamini baada ya miaka mingi ijayo au baadaye utaanza kuona magazeti mengine yanafuata, kwa sababu ndio gazeti linaongoza kuandika kwa takwimu zaidi.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.